Hello?
Yo, yo, what's up?
Bana bwana mdogo vipi?
Tembo.
Bana, nimepita pita mitandaoni huko naona video zako zinasambaa. Sema dogo unaonekana sasa hivi unavunja sana heshima. Ukipanda kwenye mastage unatuchana nini, unatupiga ma freestyle, sema you are so talented, lakini nataka ukumbuke sisi wengine ni wazazi wako mzee wangu.
Was just freestyle mzee wangu. Ilikuwa freestyle tu. Don't take it personal, au sio?
Hakuna kuchukulia personal, lakini unaonekana unajua sana mpaka unavuka mipaka, lakini angalia unavyokuwa unapiga freestyle zako.
Ilikuwa freestyle.
Sisi wengine wazazi wako ambao tumeachana, mdogo wangu, kuwa makini bana.
Oh, ilikuwa freestyle tu, labda umechukulia personal sana kivile, lakini freestyle tu ile.
Haina noma, twende maisha yasonge mzee wangu. Unyama next level naona amna, siwezi mind, mimi nakupa tu onyo.
Ama ndugu yangu umemind.
Wewe huwezi kuwa unapanda kwenye stage afu unavunjia wazazi wako heshima bana.
Ah, ila inaonekana unavyoongea kama hasira fulani hivi mwanangu. Tuachie mashabiki. Unajua mashabiki wetu ni wengi sana.
Au
Japo tumewagawa tu huku na kule.
unatamani kuona babako na mamako tumerudiana, au sio?
Ah, hayo matusi ndugu yangu, sio unanitukana bwana. Matusi haya.
Ya yao. Hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa. Hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa. Simu ikaita kutoka Konde Gang ikaenda pale Next Level ikamkuta Rayvanny. Rayvanny pamoja na Harmonize bana, majibu yao yameanza kuonekana kwamba hawa washikaji huenda kuna kanamna fulani ambako wanawasiliana, kwa sababu kwenye Insta story ya Harmonize pamesomeka kwamba mdogo wangu unavyokuwa unapiga freestyle zako kuwa na heshima ama mipaka kidogo, kwa sababu sisi wengine ni wazazi wako tuliotengana, lakini you are so talented, au sio bana, kwamba kipaji kipo. Mdogo wetu Ray akadondoka akamwambia, my brother, nafanya mziki wangu, au sio bana, nafanya mziki wangu for positive way, na nikwambie tu kwamba usichukulie personal, si ndivyo bana? Kila mtu adili kwenye aso zake bana, si unanisoma?
Mhm.
Kwa hiyo ndo mjadala umeenda hivyo, na huenda tukawa na lolote mzee wangu, lakini pia ukiachana na huko, tukimtenga kidogo Next Level, asubuhi ya leo pia ngoma 10 10, ngoma 11, namuona pia Harmonize pamoja na Bayani wako studio na